Yaani tumaini uliweki kwa Mungu. Wewe ni binti una mchumba, hiyo ni shida yako unayoipitia. Tumaini lako unaweka kwa Pastor Peter. Pastor Peter bwana, Mungu amembariki, mambo ya mahusiano ni elimu tu, ni vitabu hivi, vitabu ambapo hata ukipata muda ukisoma unajua. Unakuja kwangu, Pastor, miaka 27 Mungu hajanionelea, hii ile ya kazi. Sikiliza, huyo unaye mimi Peter unayeongea na mimi, una uhakika gani mimi na muda na Mungu? Nisikilizeni Wakristo wenzangu, hebu tubadilishe mitazamo. Yesu alipoanza kuhubiri alisema ile neno mimi nilivyolisoma kwa Kigiriki nilipenda. Anasema tubuni mkaokolewe, maana ufalme wa Mungu. Lugha ya Kiingereza kutoka kwenye lugha ya Kigiriki ilipaswa isiwe repentance, ilipaswa iwe change your mindset. Badilisha vitu unavyoviona. Baada ya kumwangalia mtu kuanzia leo, muangalie nani? Nenda kaa alipo Mungu. Na nakutangazia, usimwache hata akikufukuza. Jumamosi ijayo nitakwambia kwa nini Mungu alimwambia ondoka. Usitoke hata kwa gharama kiasi gani. Nikiwa na maana hii, kama una mzigo wowote kwenye maisha yako unahangaika nao, unauomba, unauomba, usiache mpaka siku unakufa. Nisikilize, in any cost, kwa gharama yoyote, usimwache Mungu. Naposema usimwache Mungu, unaweza ukalichukulia neno dogo, lakini hakuna kazi ngumu duniani kama kubaki na Mungu alipo. Kwa sababu hapa ninapoongea, naongea na watu ambao wana changamoto kibao, na shetani anazitumia changamoto tulizonazo ili kutuvunjisha uhusiano wetu na Mungu. Yaani kuna wakati unataka kabisa, sitaki sasa, nataka niwe na Mungu direct, naacha dhambi zangu zote, siibi, siui, sizini, sitaki. Yaani umesema tu hivyo, utashangaa yule dada aliyekwambia sitaki anakutafuta siku Lameki mambo. Kwa hiyo kubaki na Mungu is not a joke. Lazima utumie neno la pili, lazima usacrifice. Usipo sacrifice huwezi kubaki na Mungu maisha.